Mtazamaji, karibu tena hapa, tupo kwenye jiji kuu la Nairobi na tumepatana na wale ambao ni washikaji ama ambao wanamsaidia Rais William Samoei Ruto kufanya kazi hapa nchini yetu ya Kenya. Na leo tunataka kujua, je, vita ambayo inashuhudiwa sana kutoka Mlima Kenya, kulingana kila mtu ameona vita ambayo inapigana pale, naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuna baadhi ambapo mambo ambayo hayaendi sawasawa, na yupo katikati hapa na yupo katika mlengo wa Kenya Kwanza. Atazungumzia vipi? Je, ni vita ama watu vile wanazungumza wanasema kwamba ni vita ambayo ile ambayo inakuja ili Wakenya waweze kusahau kwamba kuna mswada wa fedha ambao unapitishwa ambao utakuwa mzigo. Je, unazungumzia vipi kuhusu mambo kama hayo?
Wapendanao lazima wapigane, hiyo ni kitu iko, na si kupigana ya mkono, ni kupigana ya kukosoana hapa na pale, which ni kitu ya kawaida kwa ndoa yoyote.
Naam.
Ndoa haikuwagi smooth, ndoa lazima ikuwe na mvutano hapa na pale, na hiyo ndio kitu tunashuhudia. Hakuna kitu meja, ile kitu iko ni tunazidi kujipanga kama serikali.
Naam.
Mtu anasema hii kitanda imewekwa karibu, isongeshwe kidogo, kikando kidogo, hivyo ndo tuko. Yes.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba hii vita ilianza kitambo, lakini sasa hivi ndo vita imekuja ikachacha, na pale Mlima Kenya inaaminika kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president ama naibu wa rais Ruto, inasemekana kwamba ile finance bill wanaikataa sana, wanaikana sana, manake wanasema kwamba itaweza kuadhibu watu wao, manake ukiangalia pale Mlima Kenya ndo baadhi ya wakulima ambao tunawajua hapa nchini Kenya ambao wanapromote uchumi wa Kenya sana.
Waziri wa kilimo ni wa kutoka Mount Kenya.
Naam.
Chairman wa budget ni kutoka Mount Kenya. Chairman wa huyu MP wa Molo, Kuria ni kutoka Mount Kenya. Naibu wa rais ni kutoka Mount Kenya.
Naam.
Hiyo yote ni porojo. Kama kuna shida, wacha naibu rais aweze kuita hawa viongozi wakae chini waweze kutatua, waseme shida ya hii tax iko hapa na pale, waweze kutatua. But hiyo yote yenye watu wanasema ati rais anaongoza ushuru ili kupiga Mount Kenya, hiyo ni uongo. Hiyo ni porojo ya kutoka kwa watu wa upinzani. Rais hata kwa sasa ukiangalia yuko Meru akifanya development tour huko upande ya Meru.
Lakini tumemwona ambaye ni gavana wa Nyeri pale Kahiga akidaisha kwamba hawatakubali kitu yoyote ambacho kinaletwa ama mswada wote unaletwa pale ili uweze kuadhibu watu, na akasema kwamba hatasimama kidete na ile finance bill akaweza kuomba wale watu wao pale kutoka Mlima Kenya waweze kupiganisha chini ama waweze kuoppose. Je, unaona kwamba siasa ya Mlima Kenya na siasa ya UDA wameanza kupigana wao wenyewe kwa serikali?
Ningependa kuuliza Mutahi, gavana wa Nyeri, the same way aliulizwa na waziri Kipchumba, kama anaona serikali haifanyi kitu kizuri, wacha yeye aongoze, pia yeye ako na serikali yake, wacha atoe cess ya watu wa soko wasilipe cess. Kama anaona serikali ina tax sana, wacha wanakijiji wa kutoka Nyeri wasilipe parking. Wacha wale watu wanaenda kwa dispensary, yeye apeane dawa bure. Wacha yeye asiokote kodi, tuone kama anaweza run hiyo county yeye mwenyewe, tuone kama pesa ataweza kuokota ya hiyo county ili aweze kumfanya kutengeneza zile barabara za county. Yes.
Na wanasema Waswahili kwamba ukiona vimeundwa, ukiona vyaelea kumradhi, jua vimeundwa. Juzi tumemwona naibu rais Rigathi Gachagua pale ameweza kukimbia na ile ndege ya Kenya Airways, na inasemekana kwamba ndege ambayo KDF ambayo anafaa kutembea nayo ndio ndege ambayo inatumika na majority leader ambaye ni Kimani Ichung'wah, kina Sudi pale. Mambo inakuwaje? Mbona mnasema hamna vita na pia tumuone deputy president akitembea na ndege ambayo anafaa kutembea kama kiongozi wa nchi yetu ya Kenya?
Hafai kutembea na ndege ya kijeshi. Ukiangalia zile laws zenye jeshi wako nayo, ni jeshi inafaa kutumikia the commander in chief who is the president na pia bibi yake peke yake. Hata ukiangalia vizuri wakati naibu rais alikuwa rais alikuwa naibu rais, hakuwa anatumia ndege za kijeshi. Hiyo ni porojo na propaganda. Yeye ana ndege yake ya polisi yenye yeye anafaa kutumia.
Yes. Na kutumia KQ, it's a good move, na naweza muuliza zaidi aweze kutumia KQ sana, pia aweze kusikiza wananchi kama msaidizi wa rais, aweze kusikiza wananchi kwa ndege, na pia aweze kwenda pale 2NK, apande ile matatu ateremke nayo Nyeri, aweze kuongea na wananchi ili aweze kupea ripoti rais hivi vile ground iko, sababu yeye ndio connector between wananchi na rais. Yes.
Kwa hiyo kulingana na maoni yako ni kumaanisha kwamba ile vita haipo tena, ni vita labda vile wanasema kwamba wanaleta vita kidogo kidogo ndio ile ule mswada wa fedha uweze kupitishwa, ndio Wakenya wasahau kwamba kuna kitu kama hiyo ilikuwa hapo mbele, lakini already ishapitishwa.
Ningependa kuambia Wakenya hivi, hatuko tunajua mambo ya mswada wa fedha kutoka 2012 kurudi nyuma, 2013 kurudi nyuma, hatuko tunajua. Hizi ni vitu Rais William amesema, wacha Wakenya wajue kila process yenye inaendelea ya serikali. Ndio maana tuko na public participation. Kitambo hizo public participation haziko zinafanya kazi, ni watu walikuwa wanapatana kwa hoteli wanapeana, lakini kwa saa hii bunge wamefanya juhudi na ku make sure that hii public participation inafanyika kila mahali. Ndio saa hii unapata Wakenya wanaweza kuongea na kupeana maoni juu ya kila kitu. So we are working very well. Yes.
Na labda swali langu la mwisho pale Mount Kenya, siasa imebadilika, sio vile walikuwa wanamkaribisha Rais William Samoei Ruto pale, sio vile walikuwa wanawapokea wale wana Kenya Kwanza. Saizi wanasema kwamba kile kitu ambacho lengo kubwa sana ni kuwamaliza, na saa hizi washabadilika wakasema kwamba hili ni kama bado tuko katika ukoloni mamboleo. Unaona kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto ataweza kufika pale, manake leo hii tumemuona kule Meru, ataweza kushikanisha wale Meru na pia wataweza kumsikiza wale watu wa Mount Kenya, manake saa hizi ni kama washajitenga sana.
Rais si rais wa Mount Kenya. Rais si rais wa Nairobi. Rais ni wa rais wa nchi ya Kenya. Nchi, every part of this country, yeye ndio commander in chief. So hii kuweza kuteremsha Rais William Ruto kuwa kama village man mwenye kijiji ya small place inaitwa Mount Kenya, huo ni propaganda. Saa hii president ako focus ku make sure that the country is working, the country is progressing mbele, si nyuma. So tuache kuweka hii mambo ya kuweka rais kwa kila vita. Rais anazunguka. Juzi alikuwa pale Sagana, alikuwa na meeting na wale wabunge kutoka Mount Kenya. Rais amezunguka, alikuwa juzi mlimwona Western. Rais ni rais wa kila nchi, wa kila eneo la hii country.
Naam.
Yes.
Na tumeona naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema yeye atasimama kidete na watu wa Mount Kenya na ana support ile one shilling one man one vote, na anasema kwamba hilo ndo kitu ambacho kinafanya apigwe sana na watu ambao katika serikali yao ndo hawataki ya support ambao ni one man one shilling one vote.
Hiyo hata mimi mwenyewe siwezi support. The reason why siwezi support, kila mahali na kila constituency ya hii Kenya inafaa kufeel the importance of paying taxes. Hawezi sema cause Mount Kenya iko na watu wengi waweze kupewa vitu vingi. Hapana, huwacha kila mahali ili hivi hata tuweze kupata peace na pia development kila mahali. Let us have an equal share ya kila mahali. Let us have win-win solution ya kila mahali. Hii mambo ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya. Kwanza naibu rais si naibu rais wa Mount Kenya, yeye si chief, alikuwa DO. Yeye saa hii si DO wa mahali pamoja, yeye ni naibu rais wa nchi yote ya Kenya. So afikirie vile development itafika Marsabit, afikirie vile development itafika huko Kisii, afikirie vile hii development itafika upande ya Lamu, Kisumu. Aache kuleta kivita ya kieneo. Hiyo ndio kitu imefanya nchi zingine zikakuwa na mavita.
Cause unapata upande ingine inainuka, upande ingine iko chini. Hata familia ukipata bibi ndio anapata pesa mingi zaidi, hiyo familia haiwezi kuwa stable. Lakini nyinyi mkiwa mnapata mapato the same, inaweza kusukuma familia mbele zaidi. Naam.
Shukran sana. Ndo maoni ya wananchi, mpenzi mtazamaji, wanazidi kutoa maoni kuhusu vita ya Mlima Kenya na pia mswada wa fedha wa 2024 na 2025. Kwa hiyo nitazidi kutembea hapa na pale nikupe uondo na pia nikupe habari kamili, wanasema vipi wananchi kuhusu masuala hayo. Kwa heri kwa sasa.